Filamu ya Binti imeingia kwa kishindo Netflix kwa sababu Forbes wameitaja ama wameorodhesha katika mapendekezo yao ya filamu mpya za kuzitazama kwa sasa katika platform ya Netflix. Kupitia hii makala ambayo imeandikwa Januari 7 kupitia Forbes, wameandika heading inayosema "The best new movies to stream on Netflix, Amazon, HBO, Hulu, Disney Plus and Peacock this weekend." Hizi ni platform kwa ajili ya kustream movie duniani. Kwa hiyo wameweka orodha ya filamu ambazo wanahisi ni nzuri kwa ajili ya kustream weekend hii na kuendelea. Kupitia Amazon Prime wametaja The Tender Bar, kupitia HBO Max wameitaja Hitman's Wives, Bodyguard. Netflix sasa wameitaja Binti. Hii ni filamu ambayo ni ya Kitanzania, moja kati ya filamu mbili za Tanzania ambazo zimeingizwa Netflix katika mwezi huu Januari. Kuna ile filamu nyingine inaitwa Bahasha pia ipo, pamoja na hii hapa Binti ambayo hii ni mpya zaidi kwa sababu ilitoka mwaka jana. Kwa hiyo kuona kwamba Forbes wameitambua Binti kama moja kati ya filamu za kuzitazama kupitia Netflix ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hapo ameelezea tu kwamba wanawake wanne wanapitia magumu katika maisha yao Dar es Salaam na kupigania ugumu katika mapenzi, uzazi kwa mama pamoja na matarajio ya jamii katika maisha yao. Kwa hiyo ni filamu ambayo kiukweli kama bado hujaitazama fanya hivyo. Kwa hiyo imeorodheshwa pamoja na mafilamu mengine makubwa makubwa duniani. Unaona hizi hapa, hizi zote ni movie ambazo zimetajwa katika orodha hii ya tovuti ya Forbes. Seko Shamte ambaye ndio director wa filamu hii ameandika hii, ameappreciate hiki kwa kuandika "Thank you so much to Forbes for selecting Binti movie as on their must see films on this weekend. Keep streaming guys, Tanzania to the world." Kweli kabisa, Tanzania duniani huko. Good news nyingine ni kwamba kwenye platform hii hapa ya Netflix, Binti ni miongoni mwa popular ama filamu ambazo zimekuwa maarufu sana kwa sababu zimetazamwa sana. Kwa hiyo unaona kama hapo ambavyo Seko Shamte ame screenshot na kuandika "Thanks to you guys, we are on the popular on Netflix category. Thank you so much for love. Let's keep going." Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo watu wanazidi kuiangalia inazidi kupata umaarufu, na niliandika jana kwamba ishara hii maana yake ni kwamba Netflix watafuta ule mtazamo waliokuwa nao mwanzo kwamba Tanzania sio watazamaji wa Netflix, hakuna wateja wengi, lakini hii itadhihirisha hivyo kwa sababu hawajawahi kupata kitu ambacho Tanzania wako proud nacho, kukishambulia chenyewe na mpaka namba zionekane. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hii imeonekana kupitia Binti, na ndio maana unaona namba hizi zinaongezeka, na amekuwa akipata mashavu mengi sana kutoka BBC, kutoka wapi, kwa sababu hiki ni kitu kikubwa sana. Hii hapa ni interview ambayo amefanyiwa na BBC na kuandika "Thank you so much BBC News for talking about movie and doing an interview with a fabulous executive producer." Akamtaja hapa, "Let's keep streaming Tanzania to the world." Kweli kabisa mambo ni mazuri sana kwa filamu hii ya Kitanzania ambayo inazidi kupata mashavu zaidi na kuonesha kwamba kumbe nasi tumo, tunaweza kufanya vitu vikubwa sana. Na kama umetazama filamu hii utagundua kwamba sio zile movie za kibongo unazozijua, style iko tofauti kabisa, uigizaji ni tofauti. Ile mke wangu njoo, njoo chumbani, chakula tayari, hapana, it's a different movie. Waigizaji wamefanya kazi kubwa sana, uigizaji uko tofauti, ndio maana inaongelewa mpaka Forbes wameamua kuitaja kwa sababu it's totally different. Tafadhali itazame, naamini kabisa utagundua kwamba kumbe nasi tunaweza, kwa sababu waigizaji wote ni wa Tanzania, director Mtanzania, wengi sana ambao wamehusika katika kuiandaa ni wa Tanzania. Good job Seko.